Nimekumisi anko wangu, ndio maana nikaamua nije nikuone leo. Vipi Sarwat?
Anko, mama yupo kuna matatizo.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia.
Lakini pia na hata Anko Masailo tuweze kumsaidia kwenye hili, maana yeye katusaidia sana, na sisi saizi ni wakati wetu wa kulipa fadhila kwake.
Sawa mama, ila mimi nimekuelewa. Lakini nina jambo moja. Sitaki anko Masailo yatokee kama ya kwako.
Kisimtokee kipi hicho Anko Masailo?
Wewe si umezaa na jini. Sitaki anko wangu azae na jini. Mtoto wake atapata tabu kama mimi.
Sawa, nitafanya hivyo kama unavyosema.
Mama, mimi nilishuhudia kila kitu, ila mimi sitaki litokee lile, kwa sababu wewe unampenda sana anko Masailo. Siwezi kuruhusu kile kitokee.
Akiwezi kumkuta chochote Masailo, na huyo Shamila naamini atasambaratika kabisa. Niamini mwanangu, sawa?
Mona, karibu. Mona, karibu, pita ndani. Mbona umeishia hapo?
Hapana, hapa panatosha. Masailo, nimekuja kukuambia kitu kimoja. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Mimi na mpenzi wangu nampenda sana.
Mona, are you seriously? Yaani tunaachana ghafla ghafla hivyo? Inawezekana vipi? Mbona una takriban siku 5 hatujui uko wapi. Leo umefika unaniambia unataka kuishia hapo, unataka kuingia ndani. Ah, come on. Mona. Sikiliza, nakuomba njoo tuzungumze.
Hapana, siwezi kumiliki wanaume wawili.
Kwa hiyo ulikuwa na mwanaume mwingine wakati uko na mimi, sio? Hivi unafahamu ni mangapi nimeyapitia kipindi chote ambacho ulikuwa hauko? Watu hawajui uko wapi, wanakutafuta.
Hapana, siwezi kuwa na wewe.
Mona! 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 Come on. Yes, nini?
Nilikwambia Masailo, nilikwambia. Umeona?
Salimini, tumekuja kwenye dunia ya binadamu, lakini hujaniambia kitu chochote kile. Nini kusudi lako la kufika huku?
Khadija, Sultani amerudi, unajua. Lakini amerudi amekasirika sana. Amekasirishwa sana na hali ambayo ilikuwa inaendelea kwenye kasri letu. Kwa sababu amerudi hajamkuta Malkia Sarwat, na amerudi hajamkuta Shamira binti yake. Hivyo amekasirishwa sana. Kwa hiyo kuna maagizo ameniagiza. Kwa niliona sio vyema tukayazungumzia kule, na ndio maana nimekuleta hapa.
Salimini, Sultani amejuaje haya yote yaliyoendelea kwenye kasri na bila kuita mkutano?
Khadija, tambua sisi viumbe majini tuna uwezo mkubwa sana wa kutambua baadhi ya mambo. Tuna uwezo wa kuona baadhi ya mambo hata tukiwa mbali na umbali wa namna gani. Kwa hiyo huko alikokuwa ameona kila kitu, alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo huna sababu ya kutilia mashaka hilo kwamba kajuaje, kwa sababu hilo lipo ndani ya uwezo wetu.
Sawa. Nini agizo lake Sultani na sisi tulifuate?
Unatambua fika kwamba sisi vita yetu ipo duniani, kwa sababu Malkia Sarwat hayupo kule, yupo katika hii dunia ya binadamu. Shamira hayupo kule, yupo katika hii dunia ya binadamu. Kwa hiyo ametuagiza kwamba tuje huku ili tuweze kumrejesha Malkia Sarwat katika kasri letu, na ametuagiza kwamba turudi katika kasri tukiwa na Shamira, na ametoa tamko kwamba yeyote anayeweza kutia mkono na kuweza kuzuia kile ambacho anatakiwa tukifanye, basi ni ruksa kumdhuru, na kama sio kumuondosha kabisa au kumuua.
Saliwati mwanangu, mimi natoka naenda kwa shehe. Nakumbuka juzi tulivyoongea, eh? Sasa leo ndo natoka naelekea kule tulipoongea juzi. Na kuomba mwanangu, usinyanyue hata mguu wako kwenda sehemu yoyote. Na kuomba ubaki hapa hapa ndani, unisubiri mpaka mimi nitakavyorudi. Umenielewa?
Unafikiri utaweza kuenda peke yako bila mimi?
Ndiyo mwanangu, mimi naweza kwenda bila ya wewe. Na nikafika hiyo sehemu, nikakutana na shehe, tukaongea vizuri. Nikuombe tu mwanangu, wewe ubaki hapa hapa.
Mama, kwa nini tusiende wote?
Hapana mwanangu, wewe baki hapa hapa. Tena unisubiri, ujifungie ndani kama nilivyokuambia mwanzo. Usitoke kwenda sehemu yoyote. Nisubirie mpaka mimi nirudi. Umesikia Sali?
Mama, kwa hiyo kuwa makini, wasije wakakukamata wale. Nitakuangalia wakati wote ukiwa njiani.
Sawa mwanangu. Nashukuru sana kwa kunipa maneno mazuri kama hayo na faraja. Acha mimi niende. Wewe baki hapa hapa.
Sawa, mimi nitabaki, lakini kuwa makini naona au wanatufuatilia, kwa sababu bado nakuhitaji sana mama yangu. Kwa hiyo kuwa makini, wale wasije wakakukamata.
Aya, nenda ndani mwanangu. Ujifungie mlango eh?
Mpaka usikie sauti yangu mimi ndio unafungua, umesikia eh? Mtu yote akibisha hodi usitoke nje. Haya mwanangu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Huwezi amini Khadija, ametoa tamko pia kumuhusu Shamira. Amesema tutumie nguvu zetu zote Shamira aweze kurudi katika kasri, lakini kama itashindikana, kama atajitia ujeuri, basi ni ruksa kumwangamiza, kwa sababu ameshamuona ameshakuwa msaliti.
Sasa mimi niache nipambane na Shamira. Wewe kapambane na binadamu ambao wanamzuia Malkia. Kwa nguvu nilizokuwa nazo za tufe, wewe ukishindwa na nguvu zako za shati kale buja, nitakusaidia. Ikitokea mimi nimeshindwa, usisite kuja kuniongeza nguvu.
Sawa Khadija, lakini mara kwa mara amekuwa akikushinda sana Shamira wewe. Mimi nadhani kwa sababu mwanzo ulikuwa hujui kuitumia silaha yako, lakini sasa unajua vyema kabisa kuitumia. Nina imani utashinda. Nina imani utashinda. Saizi itumie vizuri kama mimi ninavyoitumia vizuri Shate Kare Buja. Ni silaha ambayo naimudu. Shate Kare Buja ni moto, lakini tufe ni chuma. Siamini kama Shamira anaweza kukushinda na iko chuma. Kaitumie vizuri chuma. Nenda Khadija kapambane. Nenda Khadija kashinde.
Sawa. Nenda kapambane Salimini. Nenda kapambane. Nina imani kubwa sana kwako.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Hodi. Oh, uncle. Wow, wow. Uncle. Nilikumisi uncle. Nilikumisi sana. Hebu tuone. Wow, umependeza mashallah. Umependeza sana Sarwat. Ehe. Mama yuko wapi?
Mama yupo kashe.
Mama ameenda kwa shehe. Oh. Ameenda saa ngapi? Mbona mimi si nimetoka huku sasa hivi? Au yeye apitia njia gani?
Hajaondoka muda mrefu, kapita njia huko.
Ah, yeye amepitia huku. Okay, mimi nilitokea huku ndio maana tumepishana. Kwa hiyo wewe hapo uko peke yako?
Ndio.
Hauogopi?
Ndio, mimi ni jasiri yangu.
Wow, I like it. Ndio maana nakupenda sana mko wangu. Wewe ni jasiri, wewe ni shupavu. Vizuri sana. Kwa hiyo lakini sasa amesema achelewe kurudi.
Ndio.
Amesema achelewe kurudi. Basi tumsubiri. Nimekumisi anko wangu, ndio maana nikamwona nije nikuone leo. Vipi Sarwat?
Anko, mama yupo kuna matatizo.
Kivipi? Mbona sikuelewi?
Nifuate.
Sarwati, hapa atakuwa ameelekea wapi mama?
Hapana, mimi sijajua anko.
Huko huko. Sikia, hebu twende. Twende huko anko.
Zulea,
Anko, tumekosea. Sio huku.
Sio huku?
Ndio.
Ni wapi sasa?
Kule. Turudi.
Eh?
Turudi.
Ni mimi Sheikh Salmin. Zulea, usikimbie. Wewe ni ndugu yetu. Wewe ni shemeji yetu. Zulea, au umenisahau? Kwa nini hata hatutembeleani? Eh? Hatujuliani hali kwa nini? Zulea, wewe huna uwezo wa kutukimbia sisi hata siku moja. Unamtafuta Shehe, si ndivyo? Kama unamtafuta Shehe, Shehe nipo hapa. Sheikh Salmin, nipo hapa.
Hapana. Mimi sielekei kwa shehe. Nipo tu, kuna sehemu naelekea, lakini sio kwa shehe.
Aha, Zulea, tambua kile unachowaza sisi tunajua, na kile unachokiongea sisi tunakisikia. Kwa hiyo mimi najua, mimi nafahamu. Sikiliza nikwambie, mipango yenu yote mlioipanga tumeijua. Mipango yenu ni kutaka kutuangamiza sisi tushindwe kufanya kile tunachotaka kukifanya, tukishindwe. Sasa sikiliza, hamwezi kufanikiwa na hamtafanikiwa kwa sababu uwezo huo ninyi hamna. Na nipo hapa kwa ajili ya kukuhukumu wewe. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa adhabu kwako, kwa sababu hukumu imeshapita. Mzee Sultana ameshahukumu. Mzee Sultana ameshanituma kwamba nenda kafanye, na ndio maana nipo hapa kufanya. Naitwa Salmin.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.